Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tunakutahinini kwa mambo ya shari na kwa mambo ya kheri, yote haya kwenu ni mtihani. Wa ilaina turjaun, na kwa hakika kwetu sisi mtarudishwa. Aliyepewa mtihani wa maradhi naye yuko kwenye mtihani. Je, atavumilia na kuridhia mpango wa Allah azza wa jalla? Fa ala kulli hal, mwanadamu katika hii dunia yupo katika mitihani. Wewe ambaye umesibiwa na maradhi, usijione kuwa huhurumiwi na Allah azza wa jalla. Bakhti unayo, lakini pia Allah azza wa jalla anakupenda. Lakini mwanzo tambua kwamba hii dunia ni sehemu ya kutahiniwa. Uislamu umetufundisha mambo ambayo yanakwenda kutengeneza liwazo kwa yule ambaye anapitia kipindi cha maradhi. Kwenye maradhi kuna dhihiri faida nyingi ambazo zote zinarudi kwa mgonjwa. Faida ya kwanza ni idharu ubudiyati dharra wa hiya sabr. Kipindi cha maradhi ndiyo kipindi cha kuifanyia kazi ibada ya subra na uvumilivu, na subra kwetu ni ibada na malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah azza wa jalla. Allah anatuambia wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Tutakupitisheni kwenye mitihani mbalimbali, njaa, hofu na uoga, kupungukiwa na vipato, kufiwa na wale mnaowapenda, wabashiri sabirin. Lakini mwisho Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wape bishara njema wavumilivu. Kina nani? Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanaposibiwa na msiba husema haya maneno, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jamani, haya hayasemwi tunapofiwa tu, hata unapokuwa mgonjwa huo ni msiba. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ni maneno yanayokukumbusha wewe ni wa Allah na kwa Allah ndiyo rejea yako. Kwa hiyo subra hii ni fursa ya ibada nyingine pale tunapopitia vipindi vya mitihani. Wewe uliye kwenye neema, ibada yako ni kumshukuru Allah, na wewe uliye kwenye mtihani, ikiwa ni pamoja na maradhi, ibada yako ni kuwa na subra, na nyote wawili mtavuna thawabu mbele ya Allah azza wa jalla. Miongoni mwa siri na hikma na faida zilizopo kwenye maradhi, kuumwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, idha ibtalaitu abdi bihabibataihi fasabara awadtuhu minhum aljanna, nitakapomtahini mja wangu kwa kumwondoshea macho yake mawili. Umeumwa na maradhi ya macho mpaka ukapofuka, lakini ukavumilia, ukatambua kwamba hii ni qadari ya Allah azza wa jalla. Anasema Allah azza wa jalla fi alhadithi alqudsi, awadtuhu minhum aljanna, mbadala nitakaompa mja huyu ni pepo. Hii haina maana kwamba kujitibu kwa anayeumwa haifai, inafaa, lakini maana kubwa iliyopo kwenye hii hadithi, miongoni mwa sababu za kuipata pepo ya Allah azza wa jalla ni kwa yule aliyetahiniwa na maradhi na akawa mvumilivu aliyejipamba na subra. Miongoni mwa fadhila ni kupata janna, pepo ya Allah azza wa jalla. Aidha, miongoni mwa hikma na faida za kuumwa, almaradhu sababun litakfiri dhunubi. Jamani, kuumwa ni sababu ya kusamehewa madhambi. Ma yusibu almuslima min adha min maradhin fama siwahu illa kaffara Allahu bihi sayiatih kama tahuttu shajaratu waraqaha. Hakuna Muislamu yoyote atakayesibiwa na udhia, tabu, matatizo, changamoto, iwe ni maradhi au udhia mwingine wowote, isipokuwa Allah azza wa jalla anamsamehe madhambi yake, anayapukutisha madhambi yake, kama tahuttu shajaratu waraqaha, mfano wa mti unavyoangusha majani yake. Umeumwa ukavumilia, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako.